La tasfikuna dimaakum, musiuane. Safki dami ni mauaji. La tasfikuna dimaakum, musiuane. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala msifukuzane kwenye miji yenu, wengine wasiwatoe wenzao kwenye mji wao. Yani mkafanya vituko mpaka wengine wakashindwa kuishi, wakatoka kama wakimbizi, wakenda wakaadhirika nje kwenye miji ya watu wengine. Thumma aqrartum, kesha tulipokupeni na agizo hili mulilikubali mwanzo. La tasfikuna dimaakum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, musiuane mkamwagana damu zenu. Watu wa dini moja ni ndugu nyinyi. Kwa hiyo Muislamu haui Muislamu mwenzake. Wala tukhrijuna anfusakum, wala musitoane wenyewe kwa wenyewe, min diyarikum, kwenye miji yenu au kwenye nyumba zenu. Kwa hiyo Muislamu hatengenezi mazingira ya kwamba ndugu yake Muislamu ashindwe kuishi mahala anapoishi alipopazoea, akahama kwa sababu ya vituko vya mtu fulani au vya watu fulani. Walikatazwa Waislamu hawa makosa haya wasifanye. Thumma aqrartum, kisha mkakiri kwamba haya ni mazuri tutayatekeleza. Wa antum tashhadun, na nyinyi mnashuhudia hivyo kwamba haya mliagizwa na mkakiri mkakubali kuyatekeleza. Thumma antum haulai, kisha eni nyinyi taqtuluna anfusakum, watu mlopewa maagizo mazito kama haya yenye uzito wa kiapo, mnakuja kubadilika, mnauana wenyewe kwa wenyewe, watu wa dini moja. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, alafu nyinyi mmetengeneza mazingira mukawatoa ndugu zenu wengi kwenye mji wao au kwenye majumba yao. Tadhaharuna alaihim, mukafanya vituko vya kusaidiana na maadui wa nje. Tadhahur ni watu kutafuta ushirikiano, kama wanavyofanya ushirikiano wa masomo, labda shule fulani ya Ulaya na shule fulani ya Tanzania wana urafiki wa kimasomo, wanabadilishana wanafunzi. Mwaka huu wanatoka wanafunzi wa hapa wanakwenda Ulaya, mwaka mwingine wanatoka wanafunzi wa Ulaya wanakuja hapa. Na kwenye nyanja nyingine mbalimbali watu huwa wanatengeneza urafiki wenye mashirikiano ndani yake. Kwa hiyo wana Waisraeli hawa ni Waislamu, wameletewa mtume na wana kitabu cha mwongozo. Kitabu chao ndo kiliwakataza mambo kama haya, lakini wakatengeneza kwa mazingira yao ya wakati huo urafiki na watu wengine ambao ni maadui wa dini, si Waislamu. Urafiki wao na watu wengine wa nje ukawa unatumika kuwanyanyasa ndugu zao ndani ya dini moja. Kwa hiyo wakawa wanasaidiana wana Waisraeli na wasiokuwa wana Waisraeli, marafiki zao ambao si watu wa dini, wakawa wanawatesa na kuwanyanyasa watu wa dini wenzao, wanadini wenzao. Kwa hiyo Allah akaambia, tadhaharuna alaihim, munashirikiana na watu wengine dhidi ya hawa ndugu zenu, bil ithmi, kwa kuwafanyia mambo ambayo ni dhambi, wal udwani, na kutenda vitendo vinavyoashiria uadui. Pengine wana tofauti zao za vyama, huyu si mwenzetu, basi madam si mwenzetu tutamfanyishia. Kwa hiyo wenye kufanyishia wanashirikiana na watu wengine wasiokuwa wa dini, wakawafanyishia wenzao ndani ya dini. Tazaharuna alaihim, munasaidiana na watu wengine dhidi ya hawa ndugu zenu kwenye dini. Bil ithmi wal udwani, kwa kufanya matendo ambayo kwa hakika kwa mujibu wa dini yenu ni dhambi na ni kutengeneza uadui wenu wenyewe kwa wenyewe, watu wa dini moja.
Wa in yatukum usara, baada ya huu hasama wenu, wakiingia ndugu zenu kwenye umateka, wamekamatwa kwenye vita, ni mateka wa mahasimu zenu, watu wa dini nyingine. Tufaduhum, mnajidai sasa hapa dini ndo inafanya kazi, mnakwenda kutoa fidia kuwakomboa mateka wenu. Hapa mnagharimika, mnachangishana, mnakwenda kuwakomboa mateka wenu. Mateka ni ndugu zenu walio kwenye mikono ya adui yenu. Mtakwendaje kuwakomboa? Munatumia gharama kuwakomboa. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, hali ya kuwa lile jambo la kwanza mlilolifanya ni haramu kwenu. Mnafanya kitu cha kheri baada ya kufanya haramu kwanza. Hili la kufanya uadui nyinyi wenyewe kwa wenyewe mmekatazwa, ni haramu, mmelifanya. Sasa uadui wenu umezaa vita vilivyopelekea wengine kuuawa, wakamwagwa damu zao, na wengine wakafanywa mateka, wakatekwa na maadui zenu. Baada ya kusikia ndugu zenu wana Waisraeli wamekamatwa mateka, mnasema hapana, mwana wa Israeli hafai kukaa mateka. Mnagharimika, mnakwenda kumkomboa. Hili la pili ndo mnaona ndo mnafanya dini, wakati lile la kwanza lililosababisha hawa watekwe mmelifanya nyinyi. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, hili kosa la kuwasababisha kutoka kwenye nchi yao hawa ni haramu kwenu, mmelifanya nyinyi. Afatu'minuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, hivi nyie watu mkoje? Munaamini kwenye maandiko ya kitabu hichi baadhi tu ya maandiko yake, watakfuruna bibadhi, namna ya kufuru maandiko mengine. Fama jazau man yafalu dhalika minkum, hakuna malipo atakayopata anayefanya makosa haya miongoni mwenu, illa khizyun fil hayati dunia, isipokuwa malipo yake ni khizaya katika maisha haya ya dunia. Wa yaumal qiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, na siku ya kiyama watarejeshwa kwenye adhabu kali zaidi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah hakuwa ni mwenye kughafilika kutokana na haya mnayoyafanya. Yani mnayoyafanya Allah hayasahau, haghafiliki nayo, anayaona kayahifadhi. Ulaika, watu hao waliopewa kitabu wakayatumia baadhi ya mafunzo ya kitabu na wakayakataa mengine. Ulaika, wenye kufanya kosa hilo, afatuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi, munaamini baadhi ya maandiko ya kitabu hichi na mnayakataa mengine. Sasa fama jazau man yafalu dhalika, hakuna malipo ya atakayefanya kosa hili. Kitabu kimekuagiza jambo ukajifanya mwerevu wa kuchagua, hili nataka, hili sitaki, hili nitafanya, hili sitekelezi. Hakuna malipo ya atakayefanya kosa hilo. Minkum, miongoni mwenu nyinyi watu ambao mmeletewa mtume, mna na kitabu, mumeamrishwa na mmekatazwa mambo, mnafanya ubaguzi, mnachagua hichi tunataka, hichi hatutaki. Mwenye kufanya makosa hayo malipo yake khizyun fil hayati dunia, ni khizaya katika maisha ya dunia. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, na siku ya kiyama watarejeshwa kwenye adhabu kali zaidi kuliko hiyo khizaya ya duniani. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, Allah hakuwa ni mwenye kughafilika kutokana na mnayoyafanya, hayasahau, kayahifadhi na atakulipeni. Ulaika, wenye kufanya kosa hili la kuto kutekeleza baadhi ya maagizo ya kitabuni, alladhina ishtarau alhayata dunya bil akhirah, hawa ni watu ambao wamefanya biashara mbovu. Ishtarau alhayata dunya, wamenunua maisha ya dunia, wamenunua starehe ya hapa duniani. Wao wamefungua macho wakaiona dunia, wakaipa thamani, wakaona ni kitu bora sana.
Wakashughulikia dunia yao tu. Wameinunua dunia, thamani walioitumia kununulia dunia bil akhira, ni akhira yao. Yani wamepoteza akhira kwa kuitaka dunia. Ile akhira wakaifanya ndo kama pesa ya kununulia dunia. Kwa hiyo wameipeleka ile akhira yao kusikojulikana, ikawatoka akhira yao ili wapate kung'ang'ania dunia yao. Wamefanya biashara mbovu. Ulaika alladhina ishtarau alhayata ad-dunya bil akhirah, hawa ni watu ambao wamenunua maisha ya dunia kwa kuipoteza akhira yao. Fala yukhaffafu anhum aladhabu, hawatapunguziwa adhabu hawa watakaporudi mbele ya Mola wao siku ya hisabu na malipo. Wakishahukumiwa kuingia kwenye adhabu, hawatopunguziwa adhabu, adhabu yao itakuwa ni yenye kuzidi tu. Wataambiwa fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni kile mlichokuwa mnakifanyia kejeli, hatukuzidishiini humu isipokuwa adhabu ndo itazidi, hamna chengine kitakachozidi zaidi ya adhabu. Walahum yunsarun, na watakapoingizwa kwenye adhabu hawatonusuriwa, hawatompata yeyote wa kwenda kuwanusuru.